Sasa hivi kumetokea wimbi kubwa sana la watoto wadogo kuugua sukari, kuugua sukari sana. Kwa watu wazima tunaweza kusema watatumia vinywaji vingi, wanatumia pombe, wanakunywa pombe, wanakunywa energy, vitu ni vingi. Lakini baada ya kupokea wagonjwa wengi sasa, watoto wadogo, nimekuja na ushauri huu ambao kama mzazi ukichukua unaweza ukakusaidia. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la wazazi kuwapa watoto vitu vidogo vidogo. Watoto wanakunywa juisi sana za kwenye maboksi, vikopo, yani juisi nyingi artificial nyingi za kutosha. Watoto wanakula mikate mingi, watoto wanakula vibiskuti hivi, yani vitu vya watoto vimekuwa vingi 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 vingi. Sasa huyu mtoto toka akiwa mdogo anapokuwa analia, unachukua kajuisi, mama unasafiri, unampa mtoto anakunywa. Kumbuka vitu vyote vinavyokuwa vinanyoa hivyo vyote vinakwenda tumboni kwa huyo mtoto. Lakini kuna kitu kingine ambacho nimekiona ni kikubwa sana. Mimi kama mzazi nina experience pia kwamba hasa watoto ambao wako maboarding, unakuta kuna hizi siku za kwenda kuona watoto, visiting day, siku ya kumuona mtoto wako baada ya muda mrefu. Niamini mimi, ukitembelea hizo shule ukakuta jinsi mtoto alivyopakiwa vitu, unaweza ukasema hakika kweli ni yaani mtoto ana boksi tatu za juisi kapelekewa mtoto, boksi tatu za juisi, mtoto kachomewa chips, mtoto ana biskuti.